Sio jambo la kushangaza hata kidogo. Wengi kama sio wote tukisema nani kama mama, tunawapenda sana mama zetu, ila ni jambo la kushangaza ukimsikia mtu akisema mama ni shetani, mama ni mchawi. Kwa nini binti huyu amwite mama yake wa kumzaa ni mchawi? Mama na mwana, mniruhusu tuanzie hapa. Katika jiji la Manchester nchini Uingereza, kutana na huyu binti ambaye ni fashionista, mwana mitindo ambaye huku Uingereza anafahamika sana kwa jina la Jazz, ila akija huku kwenye ardhi ya Kibantu tunamuita Imetuya na kifupi chake anaitwa Imu. Imu yupo katika majukumu yake ya kikazi, ambapo muda huu anawafanyia photoshoot mamodo wake. Huyu mzungu ni rafiki wa karibu sana wa Imu. Huyu mzungu anaitwa Ana. Ana anamwambia Imu simu yake inaita na ni namba kutokea kwao nchini Nigeria. Imu akamtaka Ana atulie kwanza, amkumbushe hayo mambo baadaye. Kwa sasa hapa ni kufanya kazi kwanza. Baada ya uchovu wa siku nzima, nafsi inabidi ipongezwe. Ana akiambatana na Imu wapo wanapata kamnyweso kidogo, na wakati huo huo Imu anapitia jumbe na simu zilizoingia wakati yeye alipokuwa akifanya kazi, ndipo anakutana na ujumbe huu. Habari, naitwa Dr. Ayo. Nimejaribu kukutafuta kwa wiki sasa. Naumia sana kukupa ujumbe kwa njia hii, lakini ni vyema ujue tu. Kwa bahati mbaya sana mama yako amefariki. Amekuwa akipambania maisha yake dhidi ya kansa. Kinachoumiza ni kuwa tumeshampoteza. Kabla hajafariki aliacha ujumbe kwa ajili yako. Nimekutumia katika message inayofuata. Imetuya mwanangu, mpaka ukiwa unaangalia hii video nitakuwa nimeshafariki. Mwanangu, naomba nisamehe sana kwa yote niliyokufanyia. Wewe ndio mtu pekee niliyebakiwa naye. Nakupenda sana mwanangu. Nakuomba sana mwanangu, naomba uje unizike. Mama aliongea maneno makali na ya kuumiza sana, lakini maneno yote aliyoyaongea Mama Imu hayakupenya kabisa katika kuta za moyo wa binti yake. Kesho yake asubuhi tunamwona Imu anamuaga Ana. Safari ni kurudi nyumbani kwao kwa ajili ya kumzika mama yake. Tofauti na ilivyo kawaida, mara zote tukisikia vifo vya mama zetu huwa tunahuzunika na kuonekana tumevurugwa kabisa. Hii ni tofauti kabisa na Imu. Imu amechangamka kabisa, ni kama chizi aliyeona jalala jipya, hawazi na wala hana huzuni. Muda umesogea, Imu ameshawasili nyumbani kwao, na dereva anayempeleka Imu nyumbani kwao ni dereva aliyetumwa na Dr. Ayo, yule aliyewasiliana naye kwa njia ya simu kumpa ujumbe juu ya kifo cha mama yake. Imu akiwa njiani akawa anaongea na Dr. Ayo. Imu anamtaka Dr. Ayo amwambie dereva wake asimpeleke mpaka nyumbani. Yeye anataka fikie hotelini akiwa anasubiri siku ya mazishi, na hata hiyo siku ya mazishi hatakuja kukanyaga nyumbani kwao, anataka wakutane makaburini moja kwa moja. Lakini Dr. Ayo akamsihi sana Imu ahakikishe anafika mpaka nyumbani kwao, ndipo wapange juu ya msiba utakavyokuwa na mazishi yatakuwaje. Na sio hivyo tu, hata kusaini nyaraka za kifo cha mama yake. Dereva akafanya kama alivyoagizwa na Dr. Ayo, akamfikisha Imu nyumbani kwao, na haraka kabisa akachukua mizigo ya Imu na kuipeleka ndani kwao. Lakini Imu hakupendezwa na hiki kitu, akawahi haraka haraka kumstopisha dereva. Lakini kwa bahati mbaya sana wanakijiji wakamuona Imu. Wanakijiji wakakusanyana mpaka alipo Imu na kuanza kumpa pole, na wengine wakimshangaa Imu jinsi alivyopendeza, jinsi alivyonawili. Dr. Ayo akaja kwa Imu. Dr. Ayo akamkaribisha Imu aingie ndani ili wafanye mipango mingine, lakini Imu akamtaka Dr. Ayo ampe zile nyaraka alizomwambia anabidi asign, ili asign kisha aondoke zake aende hotelini. Hawezi kukaa hapa hata iweje. Ili mambo yasiwe mengi, Dr. Ayo akakubali kwenda ndani kuchukua nyaraka ambazo Imu anabidi atie sign juu ya kifo cha mama yake. Baada ya dakika kadhaa, Dr. Ayo akatoka na Ambazo inahitajika Imu azitie sign, kisha akampandisha kwenye gari ili ampeleke hotelini kwake. Siku ya kwanza kwa Imu nyumbani kwao ikaisha kama hivi. Leo ni siku nyingine, Dr. Ayo yupo hospitali anawahudumia wagonjwa wake. Imu amefika hospitali ili azirudishe nyaraka alizopewa jana na Dr. Ayo baada ya kuzitia sign. Dr. Ayo akamleta Imu katika ofisi yake na kuanza kumuuliza baadhi ya maswali kuhusu uhusiano wake yeye pamoja na mama yake, lakini Imu akagoma kujibu, anasema hataki kuzungumzia chochote. Na wakati huo huo hodi ikasikika, anayeingia ni mama Imu aliyesemekana amefariki, yupo hai. Imu alipomuona mama yake akashtuka, akaanza kulalamika kwa Dr. Ayo. Si alimwambia mama yake ameshafariki, huyu ni nani sasa? Samahani sana Imu, niwie radhi kwa hiki kilichotokea. Ni ajabu sana kumkuta mpaka sasa hivi mama yako bado anaishi, anasumbuliwa na kansa, na katika siku zake hizi za mwisho za kuishi ametuomba tukuite urudi tena Nigeria. Kwa njia hii, tofauti na hapa usingeweza kurudi kabisa Nigeria, na anatamani hizi siku za mwisho azitumie akiwa na wewe. Imu amekerwa, yani ametokea Uingereza mpaka huku Nigeria kwa uongo, eti mama yake amekufa. Imu akatoka kwa hasira na kumsukuma mama yake ambaye ni mgonjwa wa kufa leo ama kesho. Imu akiwa anatoka, Dr. Ayo akawa anamfuata kwa nyuma ili amzuie angalau aongee kidogo na mama yake. Na sio Dr. Ayo tu, hata mama Imu akajikongoja hivyo hivyo ili tu amsogelee binti yake, lakini kwa bahati mbaya akiwa anamfuata binti yake, mama akaishiwa nguvu akadondoka. Dr. Ayo akiwa amekuja kwa Imu kujaribu kuzungumza naye huku mvua kubwa inapiga. Nesi akaja kwa Dr. Ayo na kumnong'oneza hali ya mama Imu imekuwa mbaya. Dr. Ayo akaacha mwamvuli kwa Imu, kisha akarudi ndani kwenda kuiangalia hali ya mama Imu. Baada ya muda tunamwona Imu amerudi ndani, yupo hospitalini na muda huu analipa bili zote za mama yake. Na wakati huo Dr. Ayo anamwambia Imu juu ya kilichotokea wakati yeye yupo nchini Uingereza. Dr. Ayo anamwambia Imu ya kuwa mama yake tangia aanze kuumwa alishindwa kulipa hata bili za matibabu yake, lakini yeye pamoja na majirani zake walikuwa wanatafuta pesa ili aende nchini Uingereza kwa ajili ya kumtafuta binti yake ambaye ni huyu Imu. Dr. Ayo anamuuliza Imu ni kwa nini anamchukia sana mama yake wakati mama Imu amekuwa kama mama yake kwa kipindi chote hiki, angali sio mama yake wa kumzaa. Imu kusikia hivyo akapatwa na hasira akatoka nje. Imu akiwa kwenye hasira akawa anataka kutoa sigara kwenye pochi yake, lakini kwa bahati mbaya pochi ikadondoka kidogo. Imu akafanikiwa kutoa sigara kwenye pochi yake na kuanza kuvuta. Imu anatupitisha katika kumbukumbu ya miaka 12 iliyopita. Tunamuona mama Imu yupo na mashoga zake wawili, na kwa upande wa Imu anabebeshwa mizigo na mama yake aipakie kwenye gari tayari kwa kuondoka kuelekea Uingereza. Hii mizigo ni mizito sana kwa Imu. Hata mashoga zake mama Imu walipotaka mama Imu apunguze hasira, ampunguze huu mzigo anombebesha mtoto, mama Imu alifoka, kwani mtoto ni wa kwao ama ni wa kwake? Huyu mama alikuwa ni mkatili mno. Baada ya kumaliza kupakia mizigo yake kwenye gari, Imu akaapa mbele ya uso wa mama yake kuwa hatakuja tena kukanyaga hapa. Mama bila shida yoyote akamwambia nenda uendapo, na hata usiporudi ni poa tu. Turudi katika leo yetu. Mama Imu anajaribu kumsemesha binti yake, lakini Imu mwenyewe hajisumbui kumjibu mama, na ndiyo kwanza anachezea simu. Mama Imu akamwomba Imu amsaidie kumchua mgongo wake kwa kutumia hii dawa ya kuchua. Imu kwa kujivutavuta akasogea mpaka kwa mama yake akaanza kumchua, lakini anamchua kama hataki vile. Badala ya kupata nafuu, mama akazidi kuongezewa maumivu. Imu anamwambia mama yake ya kuwa siku ya kesho anaondoka, anarudi Uingereza na tayari ameshamlipia bili yake ya matibabu, na pia ataongea na mama mdogo ambaye ni jirani yao kwa ajili ya kufanya maandalizi ya msiba endapo mama akifariki. Wakati Imu anatoa maneno ya uchuro kwa mama yake, Dr. Ayo akaja. Kilichomleta hapa Dr. Ayo ni kumpa dawa mama Imu, na sio hivyo tu, kumtaka Imu asiondoke siku ya kesho mpaka ahakikishe mama yake anakuwa sawa. Kitendo cha kuondoka na kurudi nchini Uingereza inaonyesha ni Wazi Imu ni mbinafsi. Na ni kosa gani haswa ambalo mama Imu amemfanyia binti yake mpaka ashindwe kumuuguza? Dr. Ayo anamwambia Imu mama yake ni mtu mwema sana na anamchukulia kama mama yake wa kumzaa. Imu akamwambia Dr. Ayo hamjui kabisa mama yake. Mama yake ni muongo, mama yake ni mchawi, mama yake ana roho mbaya sana. Mama akajitahidi sana kujitetea mbele ya binti yake, lakini Imu akamnyima nafasi mama ya kujielezea. Imu akamwahidi Daktari Ayo atamtumia pesa ya matibabu kwa ajili ya mama yake na kesho ni lazima aondoke. Baada ya kusema hayo, Imu akaondoka na kumwacha mama yake akimuita. Mama anatamani kuongea na binti yake. Mama akaita mpaka akazidi kuongezeka maumivu. Imu akaja kuweka kituo hapa, akatoa sigara ili apunguze kidogo mawazo. Imu akavuta sana sigara kiasi cha kusahau ya kuwa ameacha hapa mkoba. Imu anageuka nyuma, hauoni mkoba wake, ambapo ndani ya huo mkoba kuna simu yake. Imu akavurugwa sana, ikabidi aingie mtaani afanye mchakato wa kurudi nyumbani ama kwenda hotelini kwake. Imu baada ya kutembea sana ikabidi tu ajitulize, njia hazijui tena. Alivyopaacha miaka 12 iliyopita sio sawa na ilivyo sasa. Cha kushangaza, anayekuja kumtoa katika hili gharika sio mwingine bali ni mama yake, yule yule aliyetoka kumtukana na kumuita mchawi, ndiye anayekuwa shujaa wake tena. Mama Imu akamchukua binti yake na kumrudisha nyumbani. Usiku Imu akiwa amejipumzisha, anatupa kumbukumbu kidogo ilivyokuwa miaka 12 iliyopita. Kipindi hiki Imu ana umri wa miaka 19 tu. Imu anachezea mabanzi kutoka kwa mama yake. Kisa ni nini? Kisa Imu anataka akaolewe na kipenzi chake aitwaye Gabriel. Sasa mama Imu hataki kusikia hilo kabisa. Anachokitaka binti yake asome. Kama unavyojua, katika kipindi hiki mabinti huwa wapo katika kipindi cha kupevuka, huwaambii chochote, wanachokitaka wanahitaji kukipata hapo hapo. Sasa mama Imu hataki kusikia, yeye anachokitaka kwa binti yake ni kusoma tu. Hapa hakuna mapenzi na binti yake hawezi kuolewa. Kwa kufanya hivi, Imu anamwona mama yake ni mbinafsi, ni mchoyo, ni mchawi, kwa sababu hataki kumpa kitu ambacho yeye anakipenda, yeye anakitaka. Unadhani huyo mama Imu mwenyewe anajali hata ukimuita mchawi? Haka sema unavyosema, ila ndoa hakuna. Imu anamwambia mama yake kwa ujasiri mkubwa, ameshachelewa kwa sasa, anavyoongea tayari ana mimba ya Gabriel. Mama Imu kusikia hivyo akaganda kwanza. Kilichofuata, Imu akachezea kipigo cha mbwa mwitu. Baada ya mama kumchezesha kipigo Imu mpaka nguo ya mzazi kuchanika, mama akachukua bahasha na kumtupia Imu. Mama Imu akamwambia binti yake, baba yako mdogo ameshakulipia ada ya shule, utasafiri kuelekea Uingereza ndani ya wiki 2 zijazo, na hiyo mimba utaitoa, na ukija kuthubutu kunyanyua miguu yako kutoka nje ya nyumba hii, nitamtafuta huyo bwana wako, nitamuua kwa mikono yangu, na hapa kwa Mungu, na ukithubutu kunizuia, na wewe nitakuua kwa mikono yangu, kisha nitajiua mwenyewe. Imu akalia kwa uchungu. Turudi katika leo yetu. Dr. Ayo amemfikisha Imu katika hoteli aliyofikia. Kabla hajatoka, Imu akamwomba Dr. Ayo amsaidie jambo moja. Imu akamwomba Dr. Ayo amsindikize kwenda kununua simu. Bila shida yoyote, Dr. Ayo akakubali. Baada ya kumaliza kununua simu, Dr. Ayo na Imu wakakaa pembeni kwanza wapate kinywaji. Katika stori mbili tatu, Dr. Ayo akamuuliza Imu, je, nini kilichotokea mpaka anamchukia mama yake? Imu anatuelezea ilikuwaje mpaka mbegu ya chuki ikazaliwa. Imu anaanza kwa kumpa maua mama yake. Anasema katika ishu inayohusu elimu, mama Imu humwambii kitu. Mama alikuwa anafanya kila aina ya kazi ili mradi tu binti yake aweze kusoma. Mama alihakikisha kuanzia shule ya msingi mpaka anamaliza sekondari, binti yake alikuwa anasoma katika shule private, ingawa hali yao ya kiuchumi ilikuwa ni duni. Ilipofika hatua ya kuelekea chuo, Imu alipangiwa katika chuo chenye gharama sana, hivyo ikawa ni ngumu sana kwa mama Imu kuhakikisha anapata pesa ili binti yake aende kusoma katika chuo hiko. Na mama hakukata tamaa ya kusema kwamba binti yake elimu yake imeishia hapa.
Bali mama alijifunga kidete kuhakikisha binti yake anasoma, ingawa kwa kuchelewa kidogo. Katika hii sintofahamu ya Imu anaenda chuo lini, ndipo baba yake mdogo aitwaye Charlie akaingia. Siku moja ba mdogo Charlie alikuja nyumbani kwa mama Imu. Ba mdogo Charlie akamtaka shemeji yake amruhusu amlipie ada ya shule mpwa wake ambaye ni Imu ili aende kusoma chuo, tena ikiwezekana amsafirishe ampeleke Uingereza. Lakini cha kushangaza, mama Imu akagoma, hataki kusaidiwa na shemeji yake. Mama akajiapiza atamsomesha binti yake kwa pesa zake yeye mwenyewe. Kesho yake tunamwona huyu jamaa amekuja nyumbani kwa mama Imu akidhamiria kutaka kumuoa Imu. Kwa kipindi hiko, huyu ndo alikuwa mpenzi wa Imu ambaye anaitwa Gabriel. Gabriel akisindikizwa na wapambe wake wamekuja hadi na mbuzi kuhakikisha wanachukua jiko lao. Lakini kwa bahati mbaya ya Gabriel, mama Imu akaiharibu shughuli, akaanza kuwakimbiza wenye shughuli yao. Mama Imu akazidi kuapa kwa Mungu, hao wakirudi tena ni halali yake. Baada ya siku kusogea, mama Imu akakubali yaishe, akaukubali msaada wa bamdogo Chali, na leo anafanya safari ya kuelekea kwa bamdogo Chali kwa ajili ya huo msaada. Hivyo basi kwa sasa nyumba itabaki mikononi mwa Imu. Baada ya dakika 3 tu kupita, mama Imu alivyonyanyua unyayo wake, Gabriel akatia timu nyumbani kwa Imu. Na haikuwa ni show time tu, yani kupiga na kuondoka, la hasha. Gabriel aliweka kambi kabisa kwa kujua mama Imu hayupo. Lakini kwa bahati mbaya sana, leo mama Imu ameingia. Huyu hapa mama Imu hata hakongea sana, akatoka nje kwenda kuwaita vijana wake wa kazi. Gabriel akaletwa nje na kuanza kuchezea kipondo cha mbwa mwitu. Gabriel akapigwa vibaya mno, si anajua kucheza na watoto wa watu. Leo watacheza naye si ndimba kwa mdumange. Baada ya kumalizana na Gabriel, mama Imu akarudi kwa binti yake. Imu alipigwa vibaya mno. Baada ya siku 2-3 kupita, Imu akaja hospitali na kumkuta Gabriel amewekewa hadi maogo kutokana na kipigo kizito kutoka kwa mama Imu na majirani wake. Mapenzi yakageuka chuki. Gabriel anaona hii hali anayoipitia ni kutokana na Imu, kwa hivyo basi akamfukuza na hataki tena kumuona Imu. Kutoka siku hii ndio ikawa mwisho wa Imu kuonana na Gabriel. Siku zikasogea na leo Imu akaanza kujisikia vibaya, tumbo linamuuma. Licha ya Imu kujisikia vibaya, lakini mama Imu hata hajitingishi, ndio kwanza anamwangalia Imu kama picha la Kihindi. Kumbe hii ilikuwa ni kazi chafu ya mama Imu kuhakikisha anaitoa mimba iliyopo ndani ya Imu, akiamini kwa kufanya hivi binti yake ataendelea na masomo. Lakini kwa bahati mbaya sana, kitendo cha mama kutoa mimba katika mwili wa binti yake kukasababisha tatizo kubwa, ambapo Imu mpaka wa leo hauwezi kushika mimba kabisa. Na haya yote ni kutokana na kazi chafu iliyofanywa na mama yake miaka 12 iliyopita. Na ndiyo maana tukirudi leo hii tunamwona mama yupo kanisani akimlilia Mungu amsamehe dhambi yake, dhambi ya mauaji. Na upande wa pili tunamuona Imu amerudi nyumbani kwao. Imu yupo tayari kuanza ukurasa mpya kati yake yeye na mama yake. Imu akiwa anazidi kutafuta nafasi ya kumsamehe mama yake, akawa anakumbuka baadhi ya matukio ambayo aliyapitia yeye na mama yake. Mama yake aliyafanya mengi kwa upendo mkubwa. Hata hili lilitokea katika nafasi ya kuhakikisha binti yake anakuwa salama na anatimiza ndoto zake. Baada ya kutubu kwa Mwenyezi Mungu, mama Imu amerudi nyumbani na kwa bahati nzuri sana amemkuta binti yake. Mama akaomba radhi sana na kutubu kwa binti yake kwa kitendo alichokifanya. Yote aliyoyafanya na dhambi zote hazikutakiwa kabisa kumgusa mjukuu wake. Tazama, ameacha utasa katika mwili wa binti yake. Mama akalia sana kwa uchungu, binti yake ampe nafasi ya mwisho kumsamehe. Imu akamsamehe mama yake. Maisha ya amani na upendo yakarudi katika familia hii. Binti humwambii kitu kwa mama yake, hatoki, haendi mbali na mama yake. Na sio Imu tu, hata Dr. Ayo ambaye mama Imu anamchukulia kama mtoto wake, naye akawa anapata nafasi Ya kukaa na Mama Imu. Kumbuka Imu ni mtu wa fashion. Mama akaanza kung'arishwa, kupodolewa na binti yake. Mama amevaa kitenge na kitenge kimemkaa, lakini kwa bahati mbaya sana muda ukawa unazidi kumkataa mama kuendelea kuwepo duniani. Kadri sekunde inavyozidi kuendelea mbele, ndivyo hali ya mama nayo inazidi kuwa mbaya zaidi. Kuna ukweli ambao Dr. Ayo anaujua ambao hakuna mtu yeyote anaujua tofauti naye. Ukweli wenyewe ni kwamba yule bamdogo Chali ni kibaka tu. Zile porojo alizokuwa akisema ya kuwa anamchukulia mtoto wa kaka yake ambaye ni Imu kama mtoto wake wa kumzaa zilikuwa ni siasa tu, kwa maana kuna siku alimsikia Mama Imu akiwa anagombana na shemeji yake Chali juu ya pesa za matumizi ya Imu. Kumbe bamdogo Chali alimtaka shemeji yake kimwili ili atimize mahitaji aliyokuwa akiyataka Imu. Kwa hivyo basi pesa ya ada na kufika Uingereza ilibidi Mama Imu akutane kimwili na shemeji yake ndipo Imu apate msaada. Na kwa jinsi bamdogo Chali alivyokuwa mshenzi wa tabia, kila mara Imu alipokuwa akihitaji pesa ya matumizi ndivyo bamdogo Chali alipokuwa akihitaji kupewa mzigo na shemeji yake. Lakini Mama Imu akakataa kuiendeleza hii dhambi kwa sababu hata hiyo mara moja waliofanya mpaka leo bado inamsuta nafsi yake. Hili likamuumiza sana Imu. Kumbe hasira zote alizokuwa nazo juu ya mama yake ni mama huyo huyo. Ilimbidi autumie mwili wake kuhakikisha binti yake anafanikisha ndoto zake. Huu ukawa usiku mzito sana kwa Imu, kwa maana hakuna uhakika wowote kama Mama Imu ataweza kufika mpaka kesho asubuhi. Padri akamwombea Mama Imu sala yake ya mwisho. Padri baada ya kumaliza kumwombea sala yake ya mwisho, Mama Imu akatoka na kumwacha binti yupo na mama yake ambaye anakaribia kukata roho. Imu akamwomba msamaha mama yake na kumshukuru kwa vyote alivyovifanya ili tu binti yake apate maisha mazuri. Lakini kwa bahati mbaya sana muda ukamtupa mkono Mama Imu. Mama Imu neno lake la mwisho ikawa ni jina la binti yake, Imuetia. Na baada ya hapo Israel mtoa roho akatimiza majukumu yake. Mama Imu akaiaga dunia. Kesho yake Mama Imu akafanikiwa kupumzishwa katika nyumba yake ya milele. Kisha Imu akafunga safari kuelekea nchini Uingereza kwa ajili ya maisha mengine. Imu alipofika nyumbani kwake nchini Uingereza, cha kwanza kabisa akamheshimisha mama yake kwa kuiweka picha ya marehemu mama yake. Kuitwa mama hakuishi kwenye kubeba mimba kwa miezi 9. Kuitwa mama hakuishi kwenye kunyonyesha na kuwa mjuzi wa kubadilisha staili za nepi. Kuitwa mama ni kuhakikisha kwa gharama yoyote unakisaidia kiumbe ulichokileta duniani kinatimiza kusudi la Mungu aliloliweka ndani yake. Na ndiyo maana namshukuru sana Mama Evi kwa kuhakikisha natimiza kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani yangu, kufanya watu wafurahi kupitia sanaa ya sauti yangu. Tuambie wewe umekipenda kipi? Mabibi na mabwana, hii kazi inaitwa My Mother is a Witch, yani mama yangu ni mchawi. Evvy Movies hatuna tena la ziada. Tafadhali endelea kubaki hapa hapa Evvy Movies.